Serikali la matumizi ya plastiki. Kama mnavyojua, agizo hili lilisomwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu la kukataza kutumia mifuko ya plastiki itakapofika tarehe 1 mwezi wa 6. Na kama mnavyojua, matumizi ya plastiki katika nchi yetu yamekuwa ni matumizi ambayo yamekuwa ni ya mazoea, na kwa upande mwingine kwa wananchi imekuwa wameona ni matumizi ambayo ni muhimu kwa sababu ya kubeba bidhaa mbalimbali. Na kwa uchunguzi uliofanyika ni kwamba kila kichwa kati ya kichwa kimoja au viwili vimekuwa vikitumia matumizi ya mifuko ya plastiki. Sasa baada ya matumizi ya mifuko hiyo, mifuko hiyo haiendi ikahifadhiwa mahali ambapo panahitajika. Mifuko hiyo huwa inatupwa tupwa ovyo, kwa hiyo inaleta shida sana. Kwa hiyo serikali imeona mbali na kutupa mifuko hiyo, imeona katika mazingira uharibifu ni kati ya 80% ya mifuko hiyo ambayo inatoka nje ya nchi na 20% ndiyo huzalishwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hii ni hatari kiuchumi, kwa sababu mifuko hii inatupwa, inakuwa inaleta athari kwa wanyama, inaleta athari pia kwa binadamu, inaleta athari kwa mazao yetu, na ni mifuko ambayo haiozi. Hata itakapotupwa ukaenda ukaichoma, bado chembe chembe zile za plastic bado zitakuwa zinabakia. Ikienda ndani ya bahari, mnaona samaki wanakufa, wanameza ile plastic, ambayo plastic na yenyewe ina madhara ambayo sisi wananchi tunakula wale samaki. Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ni tatizo. Hivyo serikali imehimiza elimu itolewe kwa wananchi wetu kuhusiana na swala hili kuanzia itakapofika tarehe 1 mwezi wa 6, na kila mwananchi atakayekamatwa ambaye anayebeba mifuko ya plastic au amehifadhi nyumbani au anayo, basi kutakuwa kuna faini ya shilingi 30,000 au kupelekwa mahakamani. Sasa faini hiyo ya mfanyabiashara ambaye atakayekuwa anatengeneza na kuingiza bidhaa hiyo, faini yake itakuwa ni milioni 20. Sasa kama nilivyosema, madhara haya ni makubwa sana. Kuna wanyama bado wanaokula, kuna wanyama ambao tunasema walio kwenye samaki, kuna wanyama ambao wa kwetu wenyewe ng'ombe na kadhalika. Lakini mifuko hii ya plastiki ina madhara makubwa sana kwa binadamu. Ina viambata vyenye sumu. Mfano watu wanatumia kuhifadhia chakula, kufunikia chakula, kuwasha majiko, ule moshi na kadhalika. Na madhara haya pia ni makubwa. Unakuta chips zetu zile ambazo tunazoea kula wenyewe zinatiwa kwenye mifuko ya plastiki. Kitumbua kina moto moto kinatiwa kwenye mifuko ya plastiki. Sasa vile viambata ambavyo vinapata moto katika zile plastiki ndivyo vinavyoleta madhara kwa binadamu. Lakini mifuko ya plastiki yenyewe kama nilivyosema haiozi, na mifuko hii pia haichomeki, haichomekeki. Hata kama utakajaribu kuchoma haichomekeki. Kwa mifuko ya plastiki huchukua muda mrefu sana kuoza katika mazingira ambayo ni takriban miaka 500 mpaka 1000. Na sasa ni nchi 60 duniani zinazofanya jambo la kimapinduzi kuacha kutumia mifuko ya plastiki. Zanzibar wenzetu tayari walishaacha matumizi hayo ya plastiki, kwa hiyo na sisi Tanzania bara hatuna budi tuendelee kufanya hayo. Miaka 500 mpaka 1000 ni miaka mingi sana. Sidhani hata mmoja wetu hapa tukisema bado tuisubiri tutakuwa hatupo. Kwa hiyo sasa haya ndio ambayo tumesema yasemwe. Tunachokifanya ni nini? Wilaya Ilala sisi tutaanza zoezi hili mara moja. Leo tunataka tuwaambie kwamba tarehe 27 ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu, tutaungana na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais na Muungano pamoja na Mazingira, Mheshimiwa January Makamba. Tutakuwa eneo la Kariakoo ambapo pale mifuko ya plastiki ndio inapotumika sana. Tutaenda tukipita mitaa kidogo kwenda kuangalia matumizi yale ambayo yalikuwa yanafanyika pale, uharibifu ambao unafanyika kwa ajili ya mifuko ya plastiki, lakini pia kutoa elimu na kuwaelezea wananchi wetu kwa nini mifuko hii ya plastiki haitatakiwa kutumika na mbadala wa mifuko hii ya plastiki itakuwa nini. Tutakapotoka pale Kariakoo tutaondoka, tutakwenda Buguruni, tutafanya hivyo hivyo katika maeneo ya masoko. Tukiondoka pale tutaenda tutamalizia eneo lile la Ukonga katika kata ile ya Gongo la Mboto. Na baada ya tarehe 27, tarehe 1, kamati zote zile za mazingira zitakwenda mtaa hadi mtaa katika ukaguzi wa kuona ni sehemu gani ambayo bado wamebakiza matumizi ya mifuko ya plastiki. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tutakayofanya Kuanzia tarehe 27 Jumatatu mpaka itakapofika tarehe 1. Kwa hiyo tunaendelea kuwaambia wananchi waweze kuzingatia maagizo haya na waweze kubadilika. Tunajua kidogo mabadiliko huwa ni magumu. Watu wametoka wameshazoea maplastiki. Mimi nilikuwa naongea yaani.